Kitabu cha Waebrania sura ya 8, tutasoma mstari wa 8 mpaka wa 12, na tutaanzia hapo. Maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lililoagana na baba zao katika siku zile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri. Kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nililoagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao. Mstari wa 12, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Hebu sema amina. Mwambie mwenzako, haya ni majira mapya. Sema haya ni majira mapya. Unaposema ni wakati, maana yake ni majira. Amina, ni majira, ni wakati. Mungu alikuwa ananiambia ni wakati wa kulikomboa kanisa la kiroho duniani. Ni wakati wa kulikomboa kanisa la kiroho duniani. Kwa namna gani? Ndiyo maana ya semina hii. Utanisikiliza na Mungu atakuwepo mahali hapa akihudumu. Kama atatumia kinywa changu, utajua tu Mungu anatumia kinywa changu, lakini neema ya Mungu ni kubwa, itakuwepo mahali hapa ikituhudumia. Amina. Tunaona Waebrania sura ile ya 8, ule mstari wa 8, Mungu anaanza kuzungumza katika Agano Jipya akinukuu mahali alikowatoa wana wa Israeli ambalo ni taifa lake. Tunaenda sawa? Anaanza kuambia ya kwamba atawatimizia sheria yake nyumba ya Yuda kwa agano jipya. Alafu anaanza kuambia hili agano halitakuwa kama lile agano nililoagana na baba zao katika siku ile ambayo niliwashika kwa mkono nikawatoa katika nchi ya Misri, na niliwapa agano. Maanake agano ni mambo ambayo Mungu aliyaweka kama msingi wayafuate, kisha Mungu awe upande wao na adui asiweze kuwakaribia. Lakini Mungu anasema, akinukuu hapa sema, hawakudumu katika agano langu, mimi nami Mungu sikuwajali. Kwa mengine anasema atakayepotea sio mimi Mungu, ni ninyi. Niliwapa sheria yangu, niliwapa miko, mkaacha. Kwa sababu hiyo na mimi nawaacha. Kwa hiyo kutoka hapo waliteseka. Sasa anaanza kukumbuka na kuwatokea tena wana wa Israeli. Anawaambia hili ndilo agano ninaloagana na Israeli. Ule mstari wa 10, baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria yangu katika nia zao na mioyo yao nitaziandika. Yaani Mungu anaandika kwenye mioyo yao. Nao watakuwa watu wangu, watakuwa watu wangu. Sasa tunapoanza semina hii katika kuweka msingi, maswali yanajitokeza mawili makubwa. Swali la kwanza, kwa nini kanisa la kiroho halifanikiwi? Kwa nini kanisa la kiroho duniani mahali lipo popote halifanikiwi? Na kama linafanikiwa ni machache sana. Namba 2, kwa nini watu waliookoka asilimia kubwa hawafanikiwi? Umeelewa kitu naanza kusema? Haleluya. Kwa nini kanisa la kiroho duniani, kanisa la kweli la kiroho ambalo limempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wamejazwa na Roho Mtakatifu, wana Penda Mungu, wanamwabudu katika roho na kweli, kwa nini hawafanikiwi? Haya, kwa nini watu waliookoka, na kurahisishia bei yake, sio jumla sasa, mtu mmoja mmoja, watu waliookoka kwa nini hawafanikiwi? Majibu. Mungu wakati ananisemesha mambo haya, nikaanza kuyaandika. Nasema haya ndio ambao utawaambia watoto wangu ambao nimewanunua kwa damu ya mwanangu Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Nilimwaga uhai wangu pale msalabani. Mambo haya watu wengi wanajiuliza pia maswali yao. Wengi wao hawana majibu. Na ndio maana watu wengi waliompenda Mungu wamefika mahali ni kama wanarudi nyuma, hawaoni ile faida ya kuwa pamoja na Mungu. Asilimia kubwa watu wengi walianza vizuri, leo ukiwafuatilia wamesharudi nyuma. Ni kwa sababu gani? Mungu akaniambia hawafanikiwi kwa sababu tangu kanisa lilipoanza duniani, kuzimu ilianza kushindana nalo ikinena maneno mabaya juu ya kanisa la kiroho. Mmenielewa kitu nimesema? Tangu kanisa lilipoanza duniani kwa uongozi wa Mungu, kuzimu ambayo inawakilishwa na shetani ilianza kunena mabaya juu ya kanisa la kiroho, na maadui wanaoitumikia kuzimu walianza pia kunena mabaya juu ya kanisa la kiroho. Wananena nini? Ya kwamba kanisa hili la kiroho duniani halitakaa lifanikiwe. Wakati kanisa wanajazwa na Roho Mtakatifu na wapata mafundisho ya msingi, wanamuinua Mungu, kuzimu na mawakala wake wao wanapanda mbegu usiku na mchana, wakilaani kanisa la kiroho lisifanikiwe, wakinena ya kwamba kanisa la kiroho halitakaa lifanikiwe, na watu hawa hawatakaa wafanikiwe mpaka warudi upande wetu. Mmenielewa nikisema hivyo? Ehe, mpaka warudi upande. Wajonaga mtu akiokoka wanasema amepotea. Alafu wengine wanaanza kutabiri, wanasema huyu tunampa siku mbili, tunampa wiki, tunampa mwezi. Hizo ni lugha za kuzimu wanalonenea kanisa la Kristo likinunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo lisifanikiwe. Na kanisa kama hawajaelewa msingi huo wa kuzimu, ndio maana kila wakati kanisa la kiroho lina sheki, lina dumaa, lina struggle, halisongi. Unanielewa kitu nasema? Wanasema kanisa hili halitakaa lifanyeje? Lifanikiwe. Alafu wanasema hao Wakristo, hao watu hao waliotuacha hao hawatakaa wafanikiwe mpaka warudi upande wetu. Nakupa mfano kidogo tu. Mtu yeyote aliyeokoka kuna wakati alipeogwa siku, alipeogwa miezi. Naambia huyu atashindwa, atarudi. Ni sawa si sawa? Hizo ni kauli ambazo watu wengi hawajui chimbuko lake linatoka wapi. Kwa nini watu waliomkimbilia Kristo wa kweli aliyemwaga damu yake pale msalabani wakaacha dhambi zao, kwa nini wanakuja ghafla wanachukiwa? Hawachukiwi na wale wanadamu, wanachukiwa na zile roho ambazo zinatoka kuzimu zinazowavaa maajenti wao na kuwaona kwamba wasifanikiwe. Hebu sema amina. Ukisoma kwa kuthibitisha maneno haya kitabu cha Methali. Sasa tuangalie kitabu cha Methali. Kitabu cha Methali tunaweka msingi. Methali sura ya 4, ukisoma ule mstari wa 16, Methali sura ya 4 na ule mstari wa 16, uone kuzimu inavyofanya kazi. Mstari wa 16 anasema hivi: maana hawalali isipokuwa wametenda madhara. Hawa ni pepo wabaya. Amina. Hawalali isipokuwa wamefanya nini? Wametenda madhara. Huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Hebu sema, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Kwa hiyo kuzimu inanena watu wasifanikiwe.
Na kwa sababu Mungu ananiambia, kwa sababu hawakugundua tangu mwanzo msingi wa kuzimu ni kushindana na kanisa la kiroho, ndio maana asilimia kubwa watu wanaanza vizuri, lakini mwisho unakuta wengine wanakamatwa na zile roho hawafanikiwi, ama wengine wanarudi nyuma, ama wengine wanafika mahali wanaendelea, lakini makanisa ya kiroho yamedumaa. Sasa swali linakuja lingine, unanishika vizuri? Ndio maana nikasema makanisa ya kiroho yanakuwa matokeo yake ni yanakuwa yamedumaa, yanakuwa maskini. Sasa swali linakuja, kwa nini makanisa ya kiroho yanakuwa maskini hali wanamtumikia Mungu aliye mkuu sana? Hata kama kuzimu inanena ili makanisa yasifanikiwe, lakini si yuko jemedari wa vita? Si yuko Bwana wa mabwana? Kwa nini? Kwa nini makanisa ya kiroho yawe maskini? Kwa nini makanisa ya kiroho yadumae na wakati wanamtumikia Mungu aliye mkuu sana? Hebu tuangalie ukuu wa Mungu, maneno machache katika Zaburi 95. Angalia ule mstari wa 3. Tuangalie ukuu wa Mungu kama anafanana na kuzimu, halafu tutajiuliza sababu ni nini. Biblia nasema Zaburi 95 mstari wa 3, kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu. Hebu sema, kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Wewe hujasoma kwa sauti. Sema, kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Amina. Angalia 97 ule mstari wa 9. Zaburi hapo mbele 97 mstari wa 9. Biblia inaandika, nasema, maana wewe Bwana ndiye uliye juu juu sana kuliko nchi yote, umetukuka sana juu ya miungu yote. Hebu soma nyuma yangu, maana wewe Bwana ndiye uliye juu juu sana kuliko nchi yote, umetukuka sana juu ya miungu yote. Umeona hapo? Mungu anafananishwa na kitu chochote? Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anaweza kufananishwa na shetani? Lakini kwa nini makanisa ya kiroho yadumae wakati tunamwadhimisha na kumtumikia Mungu aliye mkuu sana? Tena sio tu kuu, ni mkuu juu ya miungu. Miungu ni mizimu, miungu ni mapepo, miungu ni Lucifer mwenyewe, maana ni kiumbe anatafuta kuabudiwa. Kwa nini Mungu anyamaze? Sababu yake ni nini? Hata kama wale wanainuka wananena maneno, tangu mwanzo Mungu alipoanza kuliweka kanisa la kiroho duniani ama kutembea na watu wa kiroho duniani, kwa nini walipata upinzani na wakati wanampigania wanamwabudu Mungu aliye mkuu sana? Nisikilize katika msingi huu. Bwana akaniambia ni kwa sababu maagizo niliyoyaagiza mimi Mungu kwenye Biblia, ambayo ndilo neno langu, ambayo yako mengi maagizo ambayo Mungu ameyaagiza kwenye Biblia, watu wa kiroho ama watu waliokoka hawayafuati hayo maagizo ama hayo masharti niliyoyaagiza. Umenielewa kitu nasema? Mungu ananijibu, ananiambia si kwamba mimi nashindwa kuwapigania makanisa ya kiroho ambao Kristo alikufa kwa ajili ya wanadamu, na wanasamehewa dhambi, wanajazwa na Roho Mtakatifu, wanapata uhakika ya kwamba niko pamoja na wao. Pamoja na tangu mwanzo kuzimu na maajenti wake wananena wasifanikiwe, wakinena mabaya bila wao kujua. Mimi ndio Mungu mkuu sana juu ya miungu, kwa nini hujawasaidia? Kwa Kwani ulisaidii kanisa la kiroho? Ni kwa sababu kaniambia watu wa kiroho ambao tayari nimewaamini duniani hawafuati masharti ama maagizo niliyowapa mengi kwenye neno langu ambalo ni Biblia. Sikilize, tutaenda tunakokwenda utapata. Amina. Laiti kama wangesikiliza, kama wana wa Israeli walipofanya kugairi wakati fulani, Mungu alipowaacha kama tulivyosoma kwenye Waebrania, lakini walipogairi wakaamua kumsikiliza Mungu, Mungu akashangaa akasema, laiti wangeniicha mimi na kushika amri zangu ninazowaamuru, ndipo wangepisha maisha yao kufanikiwa na watoto wao. Lakini kama hatutimizi yale ambayo Mungu ameyaagiza, lakini tunampenda Mungu, itakuwa upendo wa mdomoni usiokuwa na vitendo. Ndio maana makanisa ya kiroho maadui wanapata nafasi ya kuwakamata, kwa sababu walishawanenea unabii nyuma ya kwamba hawatafanikiwa. Kwa hiyo, kwa sababu shetani, kumbuka pia, ni mshtaki wa ndugu, akiwashtaki usiku na mchana. Mungu anapotaka kuwabariki watu, shetani anafika kwenye kiti cha enzi, anamwambia unawabarikije wakati hawajatimiza uliosema moja, hawajatimiza uliosema mbili, hawajatimiza uliosema, unawabarikije? Mungu inabidi atafute mwinjilisti, atafute mtume, atafute nabii, akatamke kwa uwezo wa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu, ili awaambie na kuwaonya. Kila wakati unakuta makanisa ya kiroho wanatubu kwa sababu wamekosea, ili Mungu aanze tena. Shetani ni mshtaki na Mungu anajua ni Mungu mwenye haki. Sijui kama unanielewa kitu unanielewa. Kwenye ufalme wa Mungu hakuna kupendelea. Mungu ni mwenye haki. Anataka kanisa lake anapowakilisha duniani liwe lina haki ya kufuata maagizo yake. Ndipo miungu, mizimu, shetani na mawakala wake watakimbia na kuliacha kanisa, maana wanakuta Mungu ameatamia na wanamtii. Unamkumbuka kipindi fulani wanadamu wawili tu, Adamu na Eva, wawili tu, mtu na mke wake, wawili tu, walipewa sheria na Mungu. Na mwisho sheria zote walizopewa ni kutunza bustani, kula. Biblia hatuambii walikaa miaka mingi mangapi. Huenda walikaa miaka 20, 40, hatujui. Ni sawa si sawa? Lakini siku moja shetani anawatembelea. Ukisoma Biblia unaweza ukaona labda ilikuwa ni siku ya kesho yake shetani anakuja baada ya Mungu kuagiza. Ndio maana walikuwa na elimu na kuifanyaje? Na kuitunza. Ilikuwa ni uchumi wao, baraka zao, mafanikio yao. Na Mungu akiwa pamoja nao. Na kila wakati Mungu anawatembelea. Kilichotokea nini? Kilichofanya shetani apate nguvu juu yao ilikuwa ni nini? Kwa sababu walivunja masharti yale Mungu aliyowaagiza, wao wakafanya kinyume. Kutoka hapo shetani akawa na nguvu. Akaniambia ndivyo ilivyo kwa kanisa la kiroho duniani. Hebu sema amina. Lakini ananiambia sasa, nalitakasa kanisa langu, nafunua siri za kuzimu zilizojificha muda mrefu ya kulikandamiza kanisa. Kwenye semina hii, baada ya hapa kanisa hakuna atakayelishika duniani. Ndio maana nakwambia nisikilize kwa makini. Hebu sema amina. Ndio maana yale maneno ambayo maadui wanayanena yanatimia kwa makanisa kirahisi, yanatimia kwa watakatifu kanisa kirahisi. Anasema tumempa siku tu huyu. Huyu hawezi wokovu huyu. Huyu hawezi kutembea. Na Mungu anataka watoto wake watembee katika wokovu wa kweli, sio viini macho. Wanapokuja kushindwa, wanaporudi, unaona wanakuambia si tulijua utarudi tu. Umesikiaga kitu kama hicho? Oh, hebu sema amina kama tuko pamoja. Kwa Mungu akaniambia walikataa kutii yale yote ambayo niliwaagiza kwenye neno langu ama kwenye Biblia. Lakini twende taratibu tuelewa. Lakini ya wale waliokubali, Mungu ananiambia asilimia chache, makanisa machache, tena yale yanapigagwa vita sana. Na saa ingine hata wale ambao waliookoka wanawatafsiri wengine vibaya, wanapoinuka kutembea na Mungu bila kuangalia pembeni, Hata kama baadaye unaona wanaanza kuambia wanajifanya wa kiroho hawa, wanajifanya hivi, wanajifanya wambaya. Yaani hao wa kiroho huko ndani wanaanza kunyukana. Mungu atusaidie. Bwana akaniambia wale ambao waliyakubali yote ambayo ninayoyaagiza kwenye Biblia ama kwenye neno langu, ndio wanaoona wachache wao wanainuliwa, wanabarikiwa na wanakuwa juu, japo wengine wao ambao bado hawajabarikiwa wanaanza vita na wao. Lakini asilimia kubwa kanisa la kiroho limeshushwa sana kwa sababu halitii maagizo ya Mungu aliye hai. Umenielewa mpaka hapo? Na yale maneno walionenewa na maadui ya kwamba hawatakaa ya wafanikiwe yanaanza kutimia. Kwa nini yanatimia? Kwa sababu wewe ulichoagizwa na muumba wako hukuyatimiza. Adamu angeyatimiza na mke wake yale Mungu aliyemwagiza, shetani angepata nafasi kumkamata. Kwa hiyo vivyo hivyo akaniambia hata kanisa langu ambalo naliwekea msingi wa Biblia na maagizo mengine ambayo Roho Mtakatifu anawakumbusha, maana ndio Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu kazi yake mojawapo ni kumkumbusha, ni kumfundisha yote ambayo Mungu anaagiza, anayachukua kutoka kwa Yesu Kristo na kuwapasheni habari. Hachukui ya kwake. Roho Mtakatifu hajitegemei, anachukua kwa Mungu. Hata akiomba anakusaidia wewe kuomba kama anavyopenda Mungu. Yeye ni msaidizi. Lakini unapoacha na ukaelewa, ukaacha kuyafanya ambayo Mungu ameyaagiza, sikiliza, kwa vyovyote maadui wanaonena kuzimu hawatafanikiwa, hawatakuwa chochote, watarudi nyuma mpaka wawe upande wetu. Yatakuja kutimia. Maana sasa Mungu kwa kuwa utimizi neno lake, basi na yeye anakuacha, alafu adui anapata nafasi. Unanipata mpaka hapa? Unanielewa? Lakini vinginevyo shetani asingepata nafasi. Na wengine Mungu akaniambia wanang'ang'ana na maombi ya kufunga na kuomba. So unaona watu wanautafuta uso wa Mungu. Lakini tahadhari ni kwamba wanang'ang'ana na maombi ya kufunga na nini? Wakati mwingi Mungu anaambia watu wanang'ang'ana na maombi ya kufunga na kuomba ili waweze kufanikiwa, ili waweze kutoka mahali wanataka watoke. Bwana akaambia, lakini tatizo sio kufunga na kuomba. Wanapofunga na kuomba, wengine narudi tena kusema nao kwa njia ya neno langu, kwa njia ya sauti, kwa njia ya unabii, kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ishara, na wanaelewa. Lakini shida anaambia, kwa sababu hawayafanyi maagizo nayo waagiza kwa kama Biblia inavyosema, ndio maana hawawezi kuvuka. Kwa hiyo shetani anayewashtaki wa ndugu, basi anaenda kuwashtaki, anabaki kanisa limestaki hapo, limebaki hapo. Bwana akaniambia kanisa litakapoelewa historia hii ambayo ilianza tangu Mungu alipoanza kuweka misingi ya kanisa la kiroho duniani, utakapoelewa, watu wengi watatambua na hawatakamatwa na kuzimu kwa maneno yao wanaonena usiku na mchana. Haleluya! Na historia yako itabadilika na utayaona mafanikio duniani na utaifurahia dunia, maana utakuwa pamoja na Kristo afanikishaye wanadamu. Na wale wasiomjua Mungu huko duniani watakimbilia makanisa ya kiroho, kwa maana wataona ndiko mahali Mungu anakojifunua na kuwabariki watoto wake. Hebu sema amina. Hebu sema amina kama unaelewa. Kwa hiyo kila siku mchana na usiku kanisa la kiroho linanenewa kushindwa. Kila siku mchana na nini? Na usiku. Kanisa la kiroho linanenewa nini? Kushindwa. Mtumishi akipata wito ananenewa kushindwa usiku na mchana. Tena akionekana ana moto, unaona maajenti wanaanza kumtangulia, wanamuwahi. Akae nao, wamdhoofishe. Wanamnenea tu. Kwa Mungu akaniambia yananenewa yasifanikiwe makanisa ya kiroho. Yananenewa umasikini ya kanisa ya kiroho. Yananenewa balaa, yananenewa faraka. Kila siku yananenewa mabaya. Maana Mungu anaambia kanisa la kiroho nililolinunua kwa damu yangu, hao ndio watoto wangu duniani. Ndio wanapaswa wawe kipaumbele ya kupokea baraka na utajiri na heshima, ili dunia ijue Mungu anafanyaje kazi duniani na watu waliompokea.
Bwana Yesu asifiwe. Matokeo yake inakuwa tofauti. Ukiangalia makanisa ama watu ambao hawamwabudu Mungu katika roho na kweli, umenielewa? Ambao wakati mwingine wanasema makanisa ya dini. So unaelewa eh? Na mimi nasemaga kanisa la dini ile ambalo Mungu hajifunui. Hata kama naitwa la kiroho, kama Mungu hajifunui sio la kiroho. Hilo la dini tu. Lakini Mungu akijifunua, kanisa lolote lile linaitwa la kiroho. Maana Mungu yuko pamoja na wao. Haleluya. Haleluya. Ndio maana wale watu ambao hawamwabudu Mungu katika roho na kweli, ambao wakati mwingine wanasema kanisa la kidini, ambao hawataki masharti mengi, wao kwa sababu wanamwabudu yeye ambaye ni adui shetani kwa namna moja wa kujua au kutokujua, na wanatimiza masharti yake. Ndio maana unaona wao wanabarikiwa, wao wanakuwa na mali. Lakini wewe unaye struggle kumtafuta Mungu katika roho na kweli, unakuta vizuizi. Tatizo nini? Si kwamba Mungu anashindwa kupigana, anakuta wamewekewa beri, wamenenewa mabaya, alafu kile ambacho Mungu anasema toa hata fungu la 10, toa hata sadaka, msaidie hata mtu fulani, hautaki. Unaona kama unapungukiwa kwa sababu hutaki sheria ya Mungu ambayo Mungu ameitengeneza, basi anakuacha. Kwa hiyo yale ya maadui walionena yanatimia kwako. Na wale ambao wanafanya hivyo kwa bidii, wakianza kubarikiwa, ghafla wanakuwa na vita. Yaani wewe ambao unakuta unaanza vita na yeye. Nasema huyu amebarikiwa yeye. Sio bure, huyu ni Freemason. Juzi tulikuwa naye tu, eti leo amebarikiwa. Yaani kanisa lenyewe kwa wenyewe linaanza kufanyaje? Kushindana. Hebu sema amina kama unanielewa. Lakini Mungu ananiambia kama watakubali maagizo yote ninayowaagiza kwenye neno langu, kwenye Biblia na masharti yake, ndipo watakapofunguka na njia zao hazitakuwa za shida, watabarikiwa. Haleluya. Ndio maana hayo maswali, kwa nini kanisa la kiroho halifanikiwi? Ni kwa sababu kila wakati linanenewa mabaya na wanashindwa kusimama hao wa kanisa kwenye nafasi zao kwa yale Mungu anayotuagiza kwenye neno lake. Amina. Kwa hiyo Mungu anaambia kama wanaenda kinyume na hayo, hivyo adui anapata nafasi kubwa ya kutimiza mapenzi yake au makusudi yake. Ndio maana unakuja ukuta shetani amesema kwenye Ayubu 38 ule mstari wa 11 na 17, anasema utafika mpaka hapa, lakini hapa utapita. Mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Alafu mstari wa 17 anasema umefunuliwa malango ya mauti, umeyaona malango ya kuzimu. Kwa mengine anasema unaona utendaji wake. Kwa hiyo watu wengi wamekoseshwa, lakini Mungu ananiambia anataka kulitakasa kanisa, maana hii ni majira mapya kwa kanisa la kiroho duniani. Mungu akitaka kukuponya ama kukutibu, atakwambia tatizo kwanza, ndipo tatizo liondoke ukishaelewa. Soma Biblia yako. Wana wa Israeli walipokuwa wamekoseshwa na miungu na mizimu, kwa sababu walionywa kutoka kitabu cha Kutoka 20, waliambiwa ile nchi naye kupeleka ni nchi nzuri yenye kujaa maziwa na asali, lakini angalia, msisujudie miungu yao, itakuwa uteka kwenu. Walipewa taarifa, lakini walipofika wakakuta majirani wazuri wanawapenda, wakaanza kuwakaribisha, wanaenda kwenye sadaka zao, wanaowachinjia miungu yao, wanasema mbona haina shida, wanaenda. Biblia inasema wakajiunganisha na Belpeori, wakasujudia miungu. Kutoka hapo Mungu akakasirika. Midian akawa na nguvu miaka 7 akitesa Waisraeli. Ndipo wasomaji wa Biblia unakuja kukutana na mtu anaitwa Gideon. Amina. Gideon, Mungu anamtokea, anapepeta ngano, wakati huo wanapigwa uchumi, hakuna kila kitu. Ndipo Mungu anamwambia kabla ya kumtokea Gideon, Wanaisraeli wakamlilia Bwana, maana utumwa umekuwa mzito, hakuna chochote, hakuna riziki yoyote, hakuna riziki yoyote. Wakaamua kumlilia Mungu, wasema Mungu umetutoa Misri kwa mkono wenye nguvu, tumehadisiwa mpaka na baba zetu, leo mbona tunaangamia, tunaangamia. Wanamlaumu Mungu. Mungu akatuma nabii kati yao, akaenda kuwaambia, mimi nimewatoa Misri wakiwa na nguvu zangu, Nimewaleta na niliwaonya toka nyuma kwamba ile nchi mnaenda ni nzuri, lakini wanasujudia miungu yao. Msiisujudie miungu yao, ninyi hamkuisikia au hamkuitii sauti yangu. Mungu akafunua siri kwa nini wanakamatwa. Na kutoka zile walipofunuliwa siri hiyo, kutoka siku hiyo Israeli akarudishiwa nguvu. Ndio maana kutoka hapo, nisikilize, kutoka hapo malaika anamfuata Gideon, anapepeta ngano, anamwambia shujaa. Gideon akakataa akasema hamna, mimi sio shujaa. Shujaa gani napepeta ngano na ficha? Wamidian wanatuua, wanachukua kila kitu. Anasema yako wapi matendo makuu ya baba zetu waliotuhadithia? Mungu akamwambia nenda na uwezo wako huu kawaokoe Israeli, maana nimekuinua wewe kielelezo. Aha, kutoka hapo sikiliza, kabla hajaanza kwenda kupiganiwa akamwambia nenda kaangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ile Ashera alionayo babako. Maanake walisujudia miungu ikapata nguvu, sasa lazima ivunjike. Na mimi nataka nikwambie siku ya tatu Mungu ameniruhusu nitafundisha juu ya mizimu na kuambia utatoka na kila kitu kitakaa sawa. Hata kama hawajuagi watajua Mungu ndio anayebariki watu. Mungu anafunua chanzo cha tatizo. Hata kama mzazi wako, babu yako, bibi yako, wa pili, wa tatu, wa nne, kabla hajamzaa baba yako, kama wao ndio walikuwa tatizo, na kuambia ngojea siku ya tatu Mungu atafunua mambo hapa, na ndio itakuwa mwanzo wewe mjukuu. Utakuwa mwanzo wa kutoka maisha yako. Utakuwa mwanzo wa kuona Mungu akiwapa watu maisha marefu, matimilifu. Haleluya. Kwani watu hawamkimbilii Mungu? Kwa sababu Mungu hatokezei, kwa sababu kuna sababu za Mungu kutokutokezea. Na akitokezea mahali watu wanapata tafsiri mbaya. Hata wale ambao naye wana Mungu hawamlilii Mungu, wanabaki kutafsiri. Kwa nini? Takuonyesha jinsi uchawi unavyofanya kazi wa moyoni na uchawi wa waganga. Ndipo utajua watu wengi wanaweza kukaa kanisani ni wachawi. Na siri zinazofunuliwa, my friend, hakuna mtu atakushika kwenye maisha yako. Utapita katikati yao. Haleluya. Unanielewa kitu nasema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na saa hiyo Mungu ameiruhusu iko hapa. Saa hiyo Mungu ameiruhusu kujifunua kuanzia hapa. Anajifunua kuanzia hapa. Watu wengi wamezuiliwa njia zao. Kwa hiyo cha msingi, sikiliza, ukiokoka Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kaziungama dhambi, ni lazima ukubali kutembea kama Mungu anavyotaka. Lazima ukubali. Ina gharama lakini inalipa. Ni nani anayekubali kwenda kusoma alafu anakatisha masomo katikati alafu awe profesa? Haiwezekani. Na ndio maana, ngoja nikwambie, ndio maana vipawa, karama, huduma, kwani Mungu aliziachilia na huduma? Kwani maana huduma leo tunaona huduma ndio zinadumu. Tunaona huduma za wachungaji, tunaona huduma za mitume, huduma za wainjilisti, huduma za waalimu, huduma tano. Ni sawa si sawa? Lakini hatuoni vipawa na karama zikifanya kazi. Hiyo kama hazifanyi kazi ni kifo kwa kanisa. Maana watu walioitwa watumishi hao wenye huduma tano wakafikiri wao ndio mamemba wataongoza mwili wa Kristo na kushinda kila kitu. Wewe unapewa kuwa msimamizi kama Musa. Napopewa msimamizi kama Musa, Mungu anaangalia nimsikilize, ili vizaliwe vipawa, zizaliwe karama, zizaliwe nguvu za matendo. Mungu akitaka kugeuza taifa atazalisha watu vipawa, vipaji, karama ambazo zitatenda kazi. Biblia inaposema nitatenda kazi, naye ni nani atakayezuia? Anatendaje kazi Mungu? Anatendaje kazi? Anatendaje kazi? Leo vipawa vinapozaliwa kwenye makanisa ya kiroho vinauawa. Wivu, yeye atakuja kunimnyang'anya madhabahu.
Mbona anapata kibali kwa watu? Yanaanza makundi. Unaua. Mnanielewa kitu nasema? Na sikiliza, sikiliza. Ndio maana watu wengi sana sasa hivi wanaenda makanisani. Sema wanaenda makanisani. Na ni washirika, sema ni washirika. Lakini kwa kweli wanaenda si kwa sababu wanaenda kumtumikia Mungu. Wanaenda ili wajibiwe mambo yao. Lakini angalia kutoka Agano la Kale hata Agano Jipya, Yesu Kristo alipoondoka kaliacha kanisa. Jifunze, angalia wale mitume walipokwenda, kama ni mitume wanaenda kuanzisha huduma, wanahubiri. Wanapokwenda wanawaambia mlijazwa Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakasema hapana. Hamkujazwa. Ilikuwa hapana, ngoja. Wanapojazwa Roho Mtakatifu, Biblia inasema wakaanza kutabiri. Maana yake manabii wakaanza kutokea, vipawa vikaanza kutokea, huduma zikaanza kutokea. Sema amina. Na wale wanaotaka kuwaigiza na wanaotaka kuigiza wataharibika, silence, wataharibika. Kwa nini? Kwa sababu vipawa vinaharibuki vipawa vingine. Unasemaje Sumbe? Nenda muulize Musa alipokuwa na fimbo, wengine wakaigiza nyoka, nyoka zao zikamezwa. Sema amina. Kwa nakuta watu wanaenda kanisani kuombewa, wanaumwa vichwa, wanaumwa kansa, wanaumwa matumbo, sio kwenda kupewa vipawa. Mwambie Sumbe, sema vizuri tena. Nataka nikwambie hivi, sikiliza, ng'ombe hazai twiga, twiga hazai chui, chui hazai ndama. Sikiliza, mtume akitumwa kwenda kufungua kanisa, watakaozaliwa pale watakuwa na roho ya kitume, watakwenda na utume. Sema amina kama unanielewa. Nabii akienda kwenye kanisa ambao Mungu akamruhusu, nabii kama una roho ya unabii, unapolea wale watoto, utachomoa watoto wa unabii, watakuwa manabii, watakuwa manabii. Mwinjilisti akienda kuhubiri injili na watu wakaokoka, utaona roho ya uinjilisti inaanza kutenda kazi, vipawa hivyo vinaanza kutenda kazi. Hebu sema amina, hebu sema amina kama unanielewa. Lakini wingi wa watu sasa, sikiliza, watu wengi wanaenda kwa sababu wana matumbo, wana mikosi, wanataka ujauzito, wanataka waolewe. Hakuna huduma ndani. Ndio maana Yesu analia anasema hivi, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Ombeni Bwana wape watenda kazi. Watenda kazi gani? Ambao Mungu ataweka vipawa, huduma, karama, miujiza, maongozi, matendo makuu ambayo shetani akitoka anakotoka, kabla hajafika anaharibiwa. Taifa linapotaka, adui anapoingia, sikilizeni, anapoingia njia yoyote mbaya, iwe kwenye boma, iwe kwenye mtaa, iwe kwenye taifa, sikiliza, kuna makomando wanaandaliwa kwenye ulimwengu wa roho ambao wamekaa makanisani, wamekaa kwenye utume, wamekaa kwenye uinjilisti. Wanapoomba wanabomoa zile nguvu, wanabomoa zile nguvu, na baada ya muda taifa linakaa sawa sawa. Mungu anatumia vipawa na karama kulijenga kanisa lake. Sema amina. Lakini matokeo yake shetani akawahi. Ngoja nikwambie sumu nyingine. Kanisa la kiroho linaweza likaanza kwa udhaifu mbaya na watu wakalizarau, lakini Mungu yuko pamoja nao. Ukitaka kuhakikisha hivi, nenda muulize Yesu alizaliwa wapi? Nje ya mategemeo ya watu wote waliotegemea angezaliwa Jerusalem. Lakini akazaliwa wapi? Bethlehem. Ni sawa si sawa? Sehemu ambayo wasema, ndio maana Wayahudi wamemkataa mpaka leo. Wakasema hawezi kwenda kuzaliwa mfalme wa falme huku. Makanisa saa nyingine yanazaliwa, yanaanza nyumba ya mtu. Si unasoma hata Biblia inaanza nyumba kwa nyumba. Sehemu ambayo ni dhaifu. Lakini sikiliza, makanisa ya kiroho yanaanza za shida. Hata kiwanja hawana. Lakini wanapoabudu Roho Mtakatifu amejaa. Na kama vipawa vinafanya kazi, Mungu anasema nao kwa maono, kwa wazee, kwa ndoto, kwa neno. Mungu anajifunua, anajulia yuko katikati yao. Vipawa.
Baada ya muda Mungu asema basi ngoja nianze kulionyesha kanisa hili kwa sababu wamenitii mimi. Saa hiyo watu wanaenda hata na kuni kanisani, wanaenda hata na majani. Kazi ikitokea kanisa wanaenda wote, yani wana umoja, wana mshikamano, na ndio Mungu anayependa. Shetani anasema nawasubiri tu, ngoja mtafika hapa mtajua, ngoja niwache na Mungu wenu. Baada ya muda Mungu anasema ngoja nimuinue mtoto wa fulani, si mshirika hapa, maana atasaidia hata madhabahu. Unaona, namuinua ghafla, Mungu anafanya njia. Ghafla mtu anapata kazi au biashara au anainuliwa cheo ama anafanya hivi. Ghafla badala kanisa kusujudu na kumwambia Mungu umeanza kutenda Bwana, pokea sifa Bwana, huyu ni mwenzetu, ni kiungo kimoja kwenye mwili wa Kristo, lakini Baba umeanza kutenda kwa ishara hii ni wewe, ili watu wanyenyekee, Mungu apate utukufu. Wanaanza kumwangalia yule mtu kama majibu yao. Siku hizi anaringa hata kanisani haji, ulikuwa wapi? Kwa hata mchango ukitokea kanisani anabembelezwa. Mimi tatoa 500,000. Oh, wanamwekea tegemeo badala kumwekea Mungu tegemeo aliyombariki. Ghafla baada ya muda yule naye asipoelewa akabarikiwa na mwingine, wao wanakuwa makundi ya waliobarikiwa. Kwa hiyo ngoja nikwambie, wanakaa makundi waliobarikiwa na wanakaa makundi ambao hawajabarikiwa. Ghafla kanisa linapata ufa. Pa! Mungu ataondoka tu hata kama hataki, maana Mungu si wa faraka. Baada ya muda linakuwepo kanisa la maskini na la matajiri. Na wale watu wasipojielewa, wanapoendelea kwenda, badala kuwapenda maskini na matajiri wawapende ili mwili wa Kristo ujengwe pamoja na Mungu aendelee kufanya hiyo kazi, wao wanagawanya. Kinachotokea nini Sumbe? Kinachotokea ni hichi. Baada ya muda wale watu ambao ni matajiri wameanza kuinuliwa, wanalizarau tena, wanamdharau mpaka na pasta, wanamuona si kitu, wanataka kumuongoza. Mungu anakasirika. Sikiliza, Mungu anafanyaje? Anasema sasa, kwa kuwa mimi ni roho na mimi nawaongoza, hamtaki unisikiliza, nyie mnafuata tena kama dunia. Na ngoja nikwambie kitakachofanya. Ndio maana unaona watu wote matajiri wanakuwa na matatizo ya magonjwa na mateso, pressure, sukari, wanaanza wana hela lakini wana magonjwa. Maskini anabaki hana hela lakini ni mzima. Unafikiri sio shetani? Mungu aliwapiga maana hawakuelewa. Umenielewa? Wewe meza tu, wewe meza, maana huu ni msingi. Ndio maana angalia makanisa ya kiroho yamegawanyika. Wewe kama ni maskini huna sauti. Lakini Mungu anaambia waambie wawe na umoja wa roho. Maskini ampende tajiri, tajiri ampende maskini. Alafu anapompenda amuone mimi ninavyomuona, ndipo nitazidisha kuwabariki, ndipo nitazidisha vipawa, nitaachilia karama, nitaachilia ulinzi. Na ndipo shetani hawezi kupata nafasi. Jaribu kufanya hesabu. Nenda mahali popote, matajiri utakuta wana mashida yao. Wana hela lakini haziwasaidii. Masikini ambaye saa ingine analala hoi hoi na anabeba na Biblia na bado anampenda Yesu, magonjwa hayakai kwake. Unanielewa? Hebu sema amina. Hebu sema amina. Mwambie mwenzako siri zinafunuliwa ili ufalme wa Mungu urudi kwenye nafasi yake. Hebu sema amina kama unanielewa. Ngoja niongeze mambo machache. Haleluya. Kwa hiyo adui anaanza kuwawekea watu mpaka. Anaanza kuwawekea watu nini? Anaanza kuwawekea mpaka. Hawaendi, hawanyenyekei kama Mungu anavyotaka. Adui anaanza kuwazuia. Anaanza kuwazuia. Anaanza kuwazuia. Unapomdharau maskini unamdharau Mungu. Unanielewa? Unaposhindana na mnyonge unashindana na Mungu. Ndio maana Biblia inasema, kwa kuwa naweka msingi kwenye kitabu cha Mathayo, sijajua ni 6 ama ngapi, wasomaji wa Biblia mtanisaidia. Yesu asema hivi, nilipokuwa mgonjwa hamjaja kuniona.
Si ndio? Nilipokuwa na njaa hamkunipa chakula. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Nilipokuwa kifungoni hamkuja kuniona. Anamaanisha nini? Vifungo vya kiroho. Unamuona kanisa mwenzako bado hajatoka, kuna vitu vimefunga, humwombei. Wewe unabidi na wale wenye nafasi. Mungu anakuambia hivi, hebu toa hiki kitu msaidie fulani. Wanasema nikitoa nitapungukiwa. Itarudije? Unataka kumpa aliye nacho kwa sababu kesho atakurudishia. Mungu anasema sasa hii ni kitu gani? Atoae ndio anayefanyaje? Anayezidishiwa. Lakini watu wengi hawataki kutoa. Hata sauti ile ikija wanaizimisha. Lakini kanisani tunampenda Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Haleluya, haleluya, rabarabosa, haleluya. Mungu anambia sawa, nimesikia haleluya yako, lakini hebu angalia huyu mtu anakufunulia pa. Unamuona bibi fulani, unamuona kijana fulani, alafu unajua kabisa unampelekea kitu fulani. Unaanza roho hii ishindwe kabisa. Hizi roho zinazoifunua zishindwe. Mungu anasema hazishindwi, ile zinataka kukushindia. Unazimisha ile sauti we. Ndio maana watu wengi baraka zao haziwi endelevu. Kwa sababu walipoanza kubarikiwa wanaona wakitoa watafanyaje ndugu zangu? Watapungukiwa, wataishiwa, wakawekewa hiyo roho ya uchoyo. Na wale wanao wakienda kanisani ndio kama vile wanaabudiwa, yani wanaogopa hata kukemewa. Maana wakitoka kanisani ndio huyu tunamtegemea, sio tena Mungu. Inakuwa chukizo. Baada ya muda kanisa linadumaa. Ndio maana watu wengi wanakufa. Shetani anapata nafasi ya kupitisha mauti. Maana hakuna umoja ndani ya kanisa, hakuna upendo. Na hata wale ambao Mungu anaachilia vipawa na karama, wanautafuta uso wa Mungu. Watu wengi wanaokolewa wanaletwa mbele ya watumishi wa Mungu. Mungu anategemea walee kama Musa alivyowalea. Na unapowalea zile huduma zinaanza kufanya kazi, macho ya rohoni yanaanza kufanya kazi, unabii unaanza kufanya kazi, utume unaanza kufanya kazi. Wanasema sitaki mambo ya unabii hapa. Yaani kama wewe ndio bosi zaidi ya Yesu. Hata uombi hekima, Mungu hii kitu gani na nifanyeje? Wewe unaweka tu shortcut, sitaki. Kanisa langu hili lako tena. Lakini sio nyinyi watu, nyinyi msemaji hivyo wengine. Kanisa langu, washirika wangu, hivi kweli ni wa kwako? Kutoka hapo, hata wale ambao wana kitu ambacho Mungu anakiinua, hakuna upendo tena, wanakemewa, hakuna kutunzwa, hakuna kuambiwa maneno mazuri, hakuna kutiwa moyo kwamba unapita kwenye hili kwa sababu kuna kitu Mungu anatengeneza ndani yako, utashinda tu, utashinda tu, ili awe na faraja ya baba yake mlezi wake wa kiroho. Lakini naambia wengine hapa wana maroho hapa, nimesema nisizione hizo roho. Wanaumia kurudi duniani, wanashindwa. Yesu alishawaleta kanisani, kulelewa naye inakuwa ngumu. Ndio maana siku ya mwisho asilimia kubwa pia watumishi jehanamu itawahusu. Maana damu za wale ambao Mungu aliwaleta zitakapotakiwa mikononi mwao. Mungu analeta watu maskini ili kuwatajirisha. Unapokuwa na vita, namna vipawa vinavyozaliwa, watainuka vita, lakini unawapeleka watu kwenye maombi. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, maanake mtapewa majibu yenu. Nakuta watu wanaomba. Hata kama mambo yamekuwa magumu, nawaambia inawezekana. Kwani umesikia Mungu akikwambia hapana? Hapana, basi tuombe.
Mungu anawatengeneza watu. Baadaye vipawa vinaanza kufanya kazi. Vipawa vikianza kufanya kazi, watie moyo. Maana ni Mungu anaanza kuliinua kanisa lake, kwanza kuleta ulinzi. Lazima ulipende kanisa kama Kristo anavyolipenda kanisa. Ndipo utakuta vile vipawa. Soma Agano la Kale. Wana manabii wanaitwa wana wa manabii kwa sababu nabii aliwalea. Angalia wana wa makuhani akina Haruni kwa sababu akina Haruni waliwalea. Kila mnyama anazaa aina yake. Leo watu hawazai. Leo wakija kanisani hapa sema, Sumbe saa ngapi utaomba magonjwa yaondoke hapa? Sio vipawa vizaliwe. Sio miujiza watu waondoke nayo wakafanye. Na wengine wanapenda miujiza kuliko kumpenda mwenye miujiza. Mungu anataka watu wampende yeye. Maana yeye ndiye mtu wa miujiza, mtu wa uzima, mwenye kufufua. Kama kuna kitu kimekuwa chukizo, wanadamu wametekwa namna hii, wanatamani miujiza, hawamtaki mtenda miujiza. Biblia inaniambia, inasema hivi katika kitabu cha Ayubu sura 22 mstari wa 21, inasemaje? Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Ni sawa si sawa? Inasemaje? Mjue sana nini? Ili uwe na ndivyo mema yatakavyo. Mstari wa 25 hapo chini anasema hivi, Mungu anasema naye Mwenyezi atakuwa fedha ya thamani kwako. Sijui kama unanielewa. Watu wengi wamekuwa kama watapeli. Akipata washirika anaona ndio wategemee kwa akili yake yote. Mnajua nyie ni watoto wangu, lazima mnitunze. Kama hawataki na walaani. Balaa blue. Na watu wengine tunapenda tuwe na watu wengi. Yaani wao wengi mpaka barabarani. Hiyo ndio fahari sisi watumishi. Na mimi na washirika wengi bwana. Ndani yao hawana hata wokovu. Gharama ya Yesu Kristo. Ndio maana nasema niko tayari kuacha 99 nikapate moja. Na nikimpata huyo moja nafanya sherehe. Kwa Yesu Kristo wingi wa watu haumsaidii. Yesu Kristo anaangalia roho ya mtu mmoja inayepata wokovu wa kweli. Sema wokovu wa kweli usiochanganywa. Ndio Mungu ana shida na hicho. Sio shida ya fahari ya watu wengi. Na hiyo ndio shida. Mwishoni unakuja una tamaa, unasema watu wengi wakitoa hata shilingi 10,000 10,000, 2,000, nini tajiri? Mungu anasema wewe ni maskini hujui kitu. Si amesema kwenye neno lake? Anasema mimi ni tajiri, si anasema wewe ni maskini. Ungebeba wokovu na sauti ya Mungu na kuelekeza watu yapasayo, wewe ndio tajiri na ndio heshima ya Mungu na ndio nguvu ya Bwana. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Kuna kitu unanielewa? Kuna kitu unaelewa? Mungu anaumia kwa sababu watu wengi hawataki wokovu wa kweli. Hawana utakatifu. Ni kama wasanii. Yaani ujanja ujanja tu. Yesu alikufa msalabani. Akamwaga damu yake. Mungu anataka watu wawe na wokovu wa kweli. Maisha yenye ushuhuda wa kweli. Ndio maana anasema mjue sana Mungu, sio jua sana miujiza. Miujiza inakuja. Nikiwa na Kristo natembea naye vizuri, nataka nikwambie hata kama sijaomba nikitikiza kichwa inakuja. Tena sio tu inakuja, inadumu kwenye mji wako, inadumu kwenye mji wangu. Kwa nini? Nimempenda yeye mwenye miujiza kwanza. Ndio maana nasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Ile neno kusema mjue sana Mungu, hajasema kidogo, mjue sana Mungu. Matokeo yake Utakuwa na amani. Ndio maana watu wengi hawana amani. Mfalme wa amani ni nani? Ni Mungu, ni Yesu. Ndio maana anasema amani yangu nawapeni, nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Unaona? Sasa mfalme wa amani hamumtaki, mnataka miujiza yake. Na ndio maana mtu yuko tayari kuliko kuomba kumtafuta Yesu, yuko tayari kumwambia ni hela ngapi nimuone Askofu Sumbe. Si ndio maana unaona watu wengine wanasema kumuona mtumishi mpaka nini? Alafu anasema nimekula gharama, sio hivi hivi. Sio nini? Anatetea uovu. Na kweli wanapelekewa. Na watu kwa kuwa wana shida, lakini wangewaambia wokovu wa kweli, mtenda miujiza angewafuata mpaka manyumbani kwao. Kwani Yusufu si alifuatwa akiwa amelala nyumbani kwao? Ni sawa si sawa? Ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, sikiliza, Mungu atakufuata. Na akikufuata yeye ndio mtenda miujiza. Unanielewa? Kuna watu leo nitaongea nao wenye kansa, wenye pressure, wakinisikiliza maneno haya na wakampenda Mungu, kansa itaondoka yenyewe, my friend. Kwani wangapi wametoa ushuhuda hapo walikuja na kansa mbaya na imeondoka? Imeondokaje? Kwani Sumbe una nini? Mimi sina miujiza, nina Mungu mwenye miujiza. Sema amina kama unanielewa wewe. Na Mungu akiwa upande wako, sikiliza, anageuza fedha zinakuja upande wako. Wewe maliza tu shule yako. Na hata kama ukimaliza shule yako, kiburi haiwezi kupata nafasi, maana unatairiwa kwanza tohara ya rohoni, unakaa sawa. Hata kama watu wanakusifu, wewe unamwangalia anayesifiwa ndani yako. Sema amina. Kuna watu maskini wako makanisani na wameonewa kwa kupigwa na maneno mabaya, wameumizwa moyo, na kwa sababu wameokoka wanashindwa hata kurudi duniani. Na wengine wanakimbia kanisa ili wanaenda huko, wanaenda lengo waponywe roho zao. Nina habari njema kwa ajili yako. Nina habari njema. Nataka nikwambie hakika nina habari njema. Mungu aliniambia waambie hao walio maskini kibinadamu kabisa, kwa sababu wamenipenda mimi Mungu, nitabadilisha hatima yao. Sababu yake kwa sababu wamenipenda mimi. Alafu akaniambia wape mfano wako. Nilikuwa maskini, I was a poor man. Kuna mtu alikuwa maskini kama mimi. Na Mungu alinitokea kwa moto. Hapo wakati ananitengeneza mimi sikujazwa na Roho Mtakatifu haraka, nilipewa nguvu zake kwanza, sawa sawa na Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nilikuwa naombewa na wachungaji, nikaanza kupaa kwenda juu, wakanirudisha. Ninajiona naenda juu sasa, si mimi nikasema wangeniacha ningeenda wapi? Siku ile mimi nimekaga, mke wangu ni shahidi, nikiwa kanisani ile unaingia rohoni tu unaomba hivi, nguvu zinanipiga, nimeumiaga huku huku magoti. Mtumishi mmoja nikamwambia, alikuja kufundisha semina, nikamwambia kwa nini mimi naanguka? Akaniambia umepokea nguvu. Roho Mtakatifu amekupa kwanza nguvu zake, bado udhihirisho wake wa kunena kwa lugha. Nikamwambia sasa hii kitu itaisha lini? Kwa nikaona naanguka na mabakabaka huku. Siku ile naombewa Roho Mtakatifu, badala kujazwa Roho Mtakatifu ndio nilijazwa nguvu. Jioni tuko na watumishi watatu. Mmoja alikuwa anatokea da, kaniwekea mikono, nikaanza kwenda. Najaribu kujizuia, hamna. Unaondoka tu kama li robot fulani. Unaondoka tu. Unaanza kwenda tu. Hasa nashangaa na sio Mungu amenitendeaga maajabu sana. Ilikuwa ni jioni kama saa hizi. Naombewa ujazo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Tuliokoka sisi ilikuwa Waislamu, sio kitu cha siri, na wala mimi sijasema dini ya mtu vibaya. Mimi na yeye tulikuwa Waislamu. Sasa Yesu akanitokea mimi kwa njia ya moto. Kwa hiyo mwisho mtumishi alitumwa na Mungu akaja akaniombea sala ya toba nikaokoka. Lakini tulishindana sana. Sasa mimi moto usiku kucha Unalia pupu pupu pupu. Nimepewa mpaka mbinyo ile piwa. Haishi. Nimekuwa kama kituko. Nimeletwa nyumbani, mtumishi wa moja, unajua hata wale wanaolewalewa waliwahi kuokoka wakaacha. Wako wengi huko. Wapo. Ili washinda huku, labda maadui waliosema hawatafanikiwa, unabii wao ukatimia. Mmoja akaja akaniambia, wewe bwana mdogo wewe, hebu ondoka, wewe nenda, wewe hapa, huyu ni Mungu amekutokea. Hebu nenda. Historia nimeisema sana, lakini ngoja nikatize. Sasa siku hiyo tumelaaniwa, tuambiwa wazazi wamekasirika. Wanasema wewe utaitwa fulani bini fulani, na huyo mume wangu simtaki. Wakatuma ujumbe, wakaenda mimi sijui bwana. Wakakusanyika mahali wakasoma kitu kibaya. Sikuwa kwenye chumba kimoja, mimi nilikuwa na chumba kimoja cha udongo hapa Arusha. Kila mtu anaanzaga maisha chini. Hayo ndio naye kuhubiria utakuwa juu kuliko Sumbe. Nakwambia kweli. Nakwambia kweli. Labda usile gharama ya wokovu. Kama unauteleza teleza wokovu, unataka dunia iwe nzuri, huku unataka wewe mafunzo yako sijui utamaliza lini. Kwa hiyo tukalaaniwa, tukaletewa ujumbe kwamba wazee wamesema mnakubali kurudi ama amrudi. Kama amrudi hamtaitwa kwa jina lao. Tukaangaliana na mke wangu. Mama akamwambia, anasema sisi tumeamua haturudi. Tukarudisha ujumbe. Baada ya muda akaja bundi. Sema bundi. Tumekaa sebuleni, nimekaja bundi. Akaja puf, puf, anakataa kuingia mlangoni. Sasa mimi karibu niinuke, mama akasikia akiambia hivi, huyo sio bundi, hilo ni jini. Usilishike. Akaniambia, nasikia hili ni jini, likapotea, puf, likapotea. Kwa hiyo ilikuwa roho ya mauti tumwe ili tukishika waseme hey, Mungu amekataa, amewaua. Baada ya hapo pastor akatupenda, akatulea. Usipolea watoto wachanga kiroho, watu wengi wanakufa kiroho. Na hiyo inamuumiza Mungu sana. Tukalelewa, tukafundishwa. Nikawa nafundishwa hata kuombea chakula, ilikuwa sijui. Nikisema baba, sema baba, baba. Kwa jina la Yesu, hilo ndio tatizo. Asimama kwanza. Nasubiri kama dakika 5. Yaani kigumu. Sasa siku hiyo tunaenda kubatizwa, tukamwambia pastor, tuliambiwa akienda kubatizwa atakufa. Pastor akamwambia hakuna mtu atakufa, maana mna Yesu aliye mkuu. Alisema kwa mamlaka, hajasema roho anamwambia. Alisema tu kwa sababu anajua Biblia inasemaje. Kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kilichotokea, tukaenda. Sasa nikamwambia mke wangu, hebu wewe tangulia. Mama akaniambia, baba, si ungetangulia. Nikamwambia wewe tangulia. Pamoja na pastor amekemea hiyo mauti, lakini hamna. Kuna watu ambao wamenenewa mabaya, wametengwa kanisani, wameonekana ni masikini. Sikiliza, ninaomba usijalishe yale maneno, yaondoe kwenye moyo wako. Wewe sio masikini tena. Kwa pastor nampeleka, namwambia pastor, uwe mwangalifu, huyo ndio mke wangu. Akashuhudia, jamani, hao walikuwa Waislamu, wameamua wenyewe kwa mioyo yao. Kwa hiyo jamani, hii ni utukufu. Watu wamejaa hapo wanashangilia hapa hapa Arusha. Akasema kwa jina la Mungu Baba nakubatiza. Sasa jina lako ni Evelyn. Evelyn, nakubatiza kwa kuwa umekubali ubatizo huu kama Kristo alivyobatizwa, nakubatiza katika jina la, mimi nakodoa macho. Jina la Mungu Baba na la Mwana. Akasema hata na la babu hamna shida. Wewe ile kutubuiza pu, akatoka yuko, nikasema anakata roho, nikakanyaga kwenye maji. Wewe usiguse mke wa mtu, ni sumu bwana. Yaani wewe ukitaka kufanikiwa maisha yako yote, wewe waheshimu wake za watu, waume za watu. Kabisa. Hata Kama wao wanakupenda kama peremende, wewe waogope kama ukoma. Utafaa, utakaa siku nyingi. Karibu nimpite mchungaji kamuinua mke wangu. Kumbe amejazwa na Roho Mtakatifu. Siku hiyo aliongea Kiingereza original. Alinena kwa lugha lakini anaongea Kiingereza. Badala ya kifo inakuwa kuinuliwa. Wakaninena wakasema atakuwa maskini huyu. Mungu akaniambia nitakubariki. Nitafanyaje? Nikafikiri siku moja mke wangu anachoma mahindi pale barabarani Texas pale Karamtoni. Yuko na mtoto wetu sasa hivi yuko chuo cha udaktari. Yuko mwaka wa 4 chuo cha udaktari. Kako naye kadogo hapo. Wazungu wale wanapita wanakuwa na magari mengi mpaka na yale marefu yenye gorofa. Wanakaa juu watalii. Huku naye wana mabaisikeli zao. Mungu anasema utakuja kunijengea kanisa kubwa, anatuambia kwenye maombi. Mkiwa maskini mnapendana sana. Nilikuwa tunaombaga na chumba ni kimoja cha udongo. Mke wangu anaomba naangalia hivi na mimi naomba naangalia hivi. Lakini mkibarikiwa kila mtu anaomba chumba chake. Angalia ni wapi ulipoanguka, urudie ule upendo wa kwanza. Sasa Mungu akawa anasema na sisi, naambia Mungu atafanya. Sasa siku anachoma mahindi jioni. Anasema hivi, Mungu alisema tutajenga kanisa mume wako, utatuita tutajenga kanisa. Sasa hela tutapata wapi? Arusha hii viwanja ni vikali. Sisi wenyewe hata kodi inashinda. Sasa hawa wazungu wanaopita pita si waangushe hela. Tuokote tukajenge kanisa. Ndio maana watu wanapoitwa na Mungu, wachungaji ni shahidi, wasipopata baba sahihi wa kuwalea, wanakiukaga miko ya Mungu na wafanikiwi tena. Mnanielewa? Ukikosa baba wa kweli anayekuambia hapa hapana, hapa iko hivi, utapita njia za shortcut. Lakini tukamsubiri Mungu. Saa hiyo vita ni vikali, nimezungukwa na maadui pande zote. Sijui waliona nini, wanataka hata na ajali, wanataka nini? Yaani shida. Siku moja namwambia Mungu hii jambo paka lini? Akaniambia paka umalize chuo changu. Kaniambia wanadamu kusi wanakuwa na vio na wewe uko na chuo changu cha ulimwengu wa roho. Nikamwambia nifikia wapi? Nikaona nilipelekagwa pale Nairobi mara mbili. Kuna benki moja, kuna nyumba, jengo moja la posta liko opposite na Kenyatta. Ile jengo la Kenyatta. Kuna jengo la posta liko hapo. Ni refu. Nilipandishagwa mpaka kule juu. Na bishop mmoja aliponitembeza huko. Sasa Mungu akaniletea jengo kama hilo, nikaona niko robo, sijafika nusu. Kaniambia ndio nakutengeneza mpaka ufike kule kama vile unavyoona jengo. Kwa hiyo safari bado ndefu, nitegemee mimi, utavuka. Unapopewa wito wa Mungu, iwe kulea watu, iwe kukusanya roho za watu, sikiliza, lazima gharama yako tatengenezwa kwa gharama kwanza, ili usije ukaua roho za watu, ili usije ukapoteza sauti ya Mungu. Ndio maana gorofa unavyoiona ndefu sio hiyo gorofa, angalia msingi wake, unakuta kuna gorofa zingine mbili chini. Miti mikubwa unayoiona ni mizuri sana, imechanua namna hii, lakini huo mti bila mizizi hauwezi kuwa mti, na watu hawajui mizizi. Huduma inapokuwa kule juu, angalia mizizi. Huwezi kuwa peke yako, unataka kwenda juu, umeandaliwa mizizi gani ya kukushikilia? Nenda muulize Musa. Vinginevyo utakuwa na kiburi tu. Taambia mtu mmoja atatembea, basi utapiga picha mwaka mzima unatembea naye hivi, hata Mungu apate utukufu. Mizizi.
Huduma yote ambayo imechanua duniani ya Kristo Yesu, sio ya kuzimu, ya Yesu Kristo. Angalia msingi wa kanisa hilo, mizizi haijulikani, lakini mti unajulikana. Iliyoshikilia zile nguzo za gorofa ziko chini. Wewe unaifurahia ile nguzo gorofa juu, angalia wenye kazi huko, asikia yanafahamu. Kanisa halijengwi na pasta peke yake, hicho ni kiburi. Kanisa linajengwa na Kristo, anakusimamisha mbele kama kioo ili umsikilize, akupe akina Haruni wako, akupe maintercessor wako. Tena Mungu anayewapoint, ndipo Mungu atajenga msingi wake ambao kuzimu haitalishinda kanisa. Lakini kwanza hiyo kiongozi lazima aandaliwe kwa gharama kubwa, ambaye hata akiona hela hatamani ile hela, anamtamani Mungu mwenye hela. Hata akiona utajiri, roho yake haiegemei utajiri, anamwegemea Mungu mwenye utajiri. Vinginevyo ni bure kabisa. Sasa nikapitishwa, maadui wakawa wengi. Nikamwambia Mungu, wakuwa maadui wengi, hata wale ambao niliwapenda wamenigeuka, nifanye nini? Mungu siku moja ananionyesha, ndio nataka kumaliza ujumbe wangu. Ananionyesha. Unajua makatani, yale makatani. Katani, unajua katani? Katani wale wa miba mikali hivyo, wale makatani makubwa. Nikaona katani yuko hapa, mwingine hapa, sijui wameniwekaje kwenye katani. Ukifanya hivi unachomwa hapa. Yaani mpaka kwenye macho wako hapa, katani. Yaani ukifanya hivi unachomwa mgongo. Ukifanya hivi unachomwa hivi. Ukifanya unachomwa na sikio. Unamuona mpaka katani hapa. Yaani nimenyoka ni kama maiti. Ukifanya hivi unachomwa. Wako mpaka miguuni, katani. Na ukiangalia shamba zima ni katani. Lakini nikasikia sauti niambia, mwanangu, umevumilia, ni saa ya kukuinua katikati ya maadui waliokudharau. Ile sauti iliyosema na mimi, nisikilize kwa makini. Ile sauti iliyosema na mimi kutoka juu, sijaona mtu. Niliona pale, anasema mwanangu nakuinua. Niliona pale nikitoka kama mzimu, nikienda juu, nikayaacha makatani kwenye mataa. Kila mtu aliye maskini, aliyeshikwa, aliyeonewa, aliyeambiwa hata toka, sikiliza, utatoka kama Sumbe alivyotolewa kwenye makatani namna hii, kwenda juu. Hata kama amekwambia ule ugonjwa watakuua, sikiliza, utatoka kwenye huo ugonjwa kwenda juu. Kutoka hapo nikaona nikapembea juu, alafu nikapokelewa na kundi kubwa, lina Waafrika, lina wazungu, lina watu wa kila kabila. Wakanipokea, wakasema huyu ndio mtumishi anayefaa. Utawaacha maadui zako waliokutesa muda mrefu wewe. Hey, haleluya. Na Mungu baada ya hapo akaja, nikaomba, akaniambia kaa mbele zangu niseme. Nikakaa siku mbili. Siku ya tatu ananitokea ananiambia, nikwambie ndio. Ananiambia unaona wakati ulikuwa unahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu, na watumishi wangu wanasema lazima ujazwe na Roho Mtakatifu, na wakakupenda, ilikuwa ni mimi ndani yao. Na wakati wanakujaza Roho Mtakatifu, sikukujaza na Roho Mtakatifu, niliachilia nguvu ya Mungu ikaja ndani yako kwanza. Hiyo nguvu ndio ambayo utakuwa na watoa watu mahali walifungwa, utatoka. Sema amina wewe. Sijui kama unanielewa kitu nasema. Unanielewa kitu nasema? Nakwambia hata kama ulikutana na nani, ukikutana na Sumbe, neema ya Mungu iko juu yangu, utatoka tu my friend. Hata kama umekuzuia utatoka tu.
Utatoka kiroho, utatoka kimwili tu. Leo maadui zangu mimi Mungu amenibariki kati kati yao. Walionichukia, walioninenea mabaya, leo wanatetemeka wanaponiona napita katikati yao. Utapita katikati yao wewe. Utainuliwa katikati yao wewe. Kuna kitu Mungu anafanya ambao kuzimu ilitumia njia hizo, haitakamata kanisa tena. Nataka nikaombe. Lakini niseme hivi, kuna watu ambao wakati naomba, kuna watu wana magonjwa, wengine wananifuatilia kwa mtandao wana kansa, wengine wako kwenye mtandao kuna kansa, na wengine wana pressure, wengine wana vidonda vya tumbo na hata hawajui wafanye nini. Ukipata vidonda vya tumbo, wanaposema vidonda manake ndani ya utumbo kuna madonda yanatokea. Kwa hiyo yanajizalisha, yanakuwa kama gesi, alafu yanakuja kubadilika, yanakuwa sumu. Ile sumu itatokaje? Wewe ulio na vidonda vya tumbo, Mungu atakuponya sasa hivi. Atakuponya. Hajalishi umekaa muda kiasi gani, Mungu atakuponya. Lakini kuna baadhi ya watu wenye pressure ambao mwanzo Mungu aliwapa utajiri. Mwanzo Mungu aliwapa utajiri, lakini shida imekuja kutokea kwa sababu kuna watu hawajawapa watu haki zao. Ulikaa na mfanyakazi ama ulikaa na ndugu au familia, hujawapa haki zao. Jambo hilo likawa chukizo, pressure ikaja. Baada wale watu kunungunika, na walikuwa na haki, hata kama wanamjua Mungu au hamjui Mungu, whatever. Bwana anaambia wewe uliokuwa na pressure utatubu kwa siku tatu. Mwambie Mungu kweli kweli, nilikuwa na mali, sikuwapa watu wa haki zao, nisamehe tu. Mwambie Mungu kweli. Na mimi nitakuombea. Na pressure Mungu anasema ataiondoa, na utakuja kumtumikia Mungu kwa nguvu kubwa sana, na Mungu atakubariki maisha yako. Kuna wale ambao wana madonda ya tumbo ni kwa sababu wengine walikosa chakula. Wakakosa chakula. Unajua maisha haya, wanakula chakula saa nyingine mradi tu kiingie tumboni, lakini sio chakula kumsaidia. Wengine wakakosa chakula, wakapita mahali pagumu, kasababisha wakati mwingine utumbo kajibana. Baada ya muda vidonda vya tumbo. Bwana anaambia anapokuponya sasa, na wale ambao wananifuatilia kwa mtandao, wengine Mungu atawaruhusu kunywa maji mengi, wengine watakula glucose kuchanganya. Bwana anaambia hata kama hawana glucose ya kununua, hawana uwezo, kunywa maji mengi. Mungu anaambia kupitia yale maji mengi wanayokunywa, maji kabisa ya nyumbani kwako, kunywa mengi ile, maana kuna sumu. Mungu atapita, wewe ambaye hauko karibu na mimi, Mungu atapita, ataondoa hiyo sumu na uzima wake utaingia ndani yako. Kuna wale watu wana kansa, kuna watu wenye kansa. Bwana anaambia ni kwa sababu wengine wao walipitia mambo magumu wakayaweka moyoni. Walipitia mambo magumu wakayaweka moyoni na yakazalisha uchungu ndani ya mioyo yao kwa yale mliopitia, na baada ya muda ni kama jipu likalipuka, kajikuta una kansa. Kajikuta una kansa. Umepitia mambo magumu. Bwana anaambia utakaa mbele za uso wake siku mbili kumwambia aondoe uchungu, akusaidie ondoe uchungu, maana una kumbukumbu ambayo inazalisha uchungu. Ulitendewa ndio mambo mabaya, ulipitishwa pabaya, alafu leo wanaona wewe uliopata kansa kama ndio ulikuwa na matatizo, kama ndio ulikuwa na makosa, lakini umeumizwa na mpaka kansa ikalipuka kama jipu, kawa na kansa. Na naona mtu mwingine kuanzia kwenye shingo yake mpaka kwenye mgongo, kama ugonjwa umeenea, kama umeenea, una shida, huwezi kuinama, huwezi kugeusha shingo, ni kama una kichomi.
Mambo haya napoongea, Mungu anafanya operation, anaanza kufanya operation, maana nimemwita na atakuponya completely. Baba, ni asante. Kuna watu ambao wameachiwa watoto, wabibi wameachiwa watoto, wanalea wale watoto. Wazazi wa wale watoto wengine wamekufa, na wengine kwa ajili ya maisha tu wametelekeza watoto kwa bibi zao, wao wameishia. Wale wabibi wanaumia sana, na wale watoto wakati mwingine hawana elimu. Wangetamani wawe na elimu kama watoto wa wengine, lakini wabibi wale hata chakula kinashindikana. Kwa hiyo watoto hata kwenda shule wakati mwingine ni shida, na hata wale wanaoenda shule hakuna anayewafuatilia. Kwa hiyo hawana elimu. Mungu anatamani watoto hao wafunguliwe mlango, wasome, wawe na elimu, wapate mavazi, wapate chakula. Na wakati mwingine, wakati wa baridi, hawana hata nguo ya kujifunika, hawana. Na wabibi wale wanateseka, wengine watoto wao wamewazaliwa wamewacha hapo, na wengine wamekufa, wengine wameenda kutafuta maisha ndio wamepotelea huko. Mungu ananiambia mtazame yeye, maana nitakapokuwa naanza kuomba Mungu atafungua mlango, mengine atasema na watu wengine. Utaona watoto wale watapatiwa elimu, watapata wadhamini. Utakapoona hivyo usiwatuguze wale watu, ujue Mungu anakuja kujibu maombi yako, anakuja kujibu maombi. Maana Mungu anaangalia kizazi. Mungu anajali sana kizazi. Ndio maana watoto wengine hawana afya kwa sababu ya njaa. Ni njaa. Chochote wanachookota wanaweza kula. Iwe ni boboro watakunywa maji walale. Iwe ni viazi vibichi tu wamepata mahali hata sokoni watakotakota. Afya itatoka wapi? Wamekaa kama wanakashoko. Wanaambia hawana elimu, hawana mavazi, hawana chakula. Na wakati wa baridi hata nguo ya kujifunika wanakuta vimelala tu hivyo hivyo. Hata mtu wa kuasisti kwamba ogeni, hakuna mtu wa kuogesha. Bibi yao naye anahangaika. Mungu anaambia juu ya yule bibi ambaye anahangaika na hao watoto ama hao wajukuu, mtazame Mungu. Nitapokuwa naomba, Mungu atafanya huo mlango. Mungu atafanya huo mlango. Mungu atafanya huo mlango. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe uliye juu ya makerubi, wewe uliye juu ya maserafi, wewe uliye juu ya wazee 24 na wenye uhai wanne, nimelinena neno lako Mungu kama sehemu ya utangulizi, na watu wako kutoka mbali na karibu wamesikia. Baba, ninaomba katika msingi huu, ninakukaribisha sasa wewe ushuke kuhudumia watu wako, wale walio na mateso mbalimbali, walio na vifungo, walio na magonjwa ya Bwana. Ninaomba Mungu wa Ibrahimu upite katikati yao, upite Bwana. Wewe ni uweza, wewe ni nguvu, na watoto wako wamesikia, wataitii sheria yako Mungu, na ninaomba neema yako Mungu ikawe pamoja nao. Hivyo kutoka sasa, roho ya kansa, roho ya kansa iliyosababishwa na mateso magumu ambayo ulimpitisha mtu huyu na ikalipuka ndani yake kansa, kansa ya kizazi, kansa ya titi, kansa yote iliyoenea kwenye mwili, mateso ambayo yameenea kwenye mwili yakinena mauti. Nasema na zile mauti, nasema na zile mauti, mtu huyu hata kufa, hata kama madaktari wamesema nini. Bwana anaambia usiangalie madaktari wamesema nini, sikiliza neno lake anachosema. Ninaamuru kutoka sasa, wewe kansa, wewe pressure, wewe vidonda vya tumbo, wewe mateso, kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru, achilia wana wa Mungu, achilia miili yao, achilia viungo vyao, achilia macho yao kwa jina la Yesu. Kichomi cha muda mrefu, kichomi cha muda mrefu, kichomi cha muda mrefu kilichokaa upande wa kushoto, kichomi cha muda mrefu kwa jina la Yesu Kristo, kinachoambatana na kwikwi, kinachoambatana na roho ya kwikwi usiku wa manane, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo ninaamuru kutoka sasa, kila mateso, kila mateso, na wale waliowanenea kurudi nyuma, wale walionenea kwamba hawatafika kwenye hatima, kwa jina la Yesu Kristo, walionenea umaskini, walio Tengwa kwenye ulimwengu wa roho, waliokataliwa, wamekataliwa na vitu, wamekataliwa na baraka, wamekataliwa na biashara, wamekataliwa na kazi, wamekataliwa na fedha, na kila kitu wanachokishika kimekamatwa na miungu, kinazuiliwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, yeyote aliyonyang'anywa haki zake, yeyote aliyozuiliwa njia zake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, yeye ndiye moto ulao, yeye ndiye Mungu moto ulao, na haribu hizo nguvu. Come out. Achilia fahamu za watu hawa. Kuna watu wameshikwa fahamu zao, nisikilize pia. Kuna watu wameshikwa fahamu zao, wengine ni wake za watu, wengine ni waume za watu. Wameshikwaje? Kwenye ulimwengu wa roho unaona unazini, nisikilize. Lakini kwenye ulimwengu wa damu na nyama hujawahi kwenda kuzini, lakini kwenye ulimwengu wa roho unaona unazini. Sikiliza, Mungu ananiambia maajenti walishika ufahamu wako na nafsi yako kwenye ulimwengu wa roho, kwa hiyo wanakutumikisha, wamekutia unajisi. Maajenti walipokukaribia walikushika ufahamu wako, kwa hiyo wanakuchezea ufahamu wako, wamekunajisi. Ndio maana ukinajisiwa unaona kama unafanya zinaa. Ukisoma kitabu cha Hosea sura ya 14 na mstari wa 5, Biblia inasema kuanzia mstari wa 4 na wa 5, Hosea sura ya 14 inasema hivi: hawamjui Mungu maana roho ya uzinzi imo ndani yao. Hawamjuaji Mungu na wakati huko kanisani, maana yake ile roho inazuia mafanikio. Ndio maana kazi unazozifanya hazifanikiwi. Lakini ukiota usiku uko na mume wako, lakini unaona unazini. Na hata ukija kwenye kanisa, kuna wanawake wengi ambao wako kwenye makanisa ya kiroho, wanapoangalia wanaume za watu namna hii wanawatamani kwenye fahamu zao, lakini hawajaenda nje ya ndoa, lakini wanawatamani. Nasema hivi, Baba, katika jina la Yesu, awaye yote aliyekamatwa kiajenti kwa jina la Yesu Kristo akawa anatumikishwa ili uwe mtu wa mikosi, ili usifanikiwe, katika jina la Yesu achilia fahamu zao ambao unazini nazo, ambao unazini nazo kwenye ulimwengu wa roho, unawachafua kwenye ulimwengu wa roho, unaharibia njia zao kwenye ulimwengu wa roho, unaharibia uchumi wao kwenye ulimwengu wa roho. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, come out! Come out! Kila msiba waliokuwekea, kila msiba, sikia Bwana anasema kemea msiba. Wewe msiba uliowekea watu hawa, roho ya msiba, roho ya msiba. Wakati mwingine ukilala unaona watu kwenye msiba, unaona watu waliokufa, unaona watu ambao unatembea nao ambao walikufa, wengine unaona mko makaburini. Roho ya msiba, mauti kwenye mji wako, mauti kwenye anga lako, mauti kwenye mwili wako, roho ya msiba, get out! Pa, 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 pa. Come out! Yes, ni saa ya Mungu kukukomboa. Wale waliofukiwa, wale waliozuiliwa na maadui, maadui walijiapisha wakakuzuilia. Bwana akaniambia umetoa huo mfano na wachomoa wale ambao wamezuiliwa kama nilivyozuiliwa kwenye katani. Wengine wamezuiliwa huduma zao, wengine wamezuiliwa ndoa zao, wengine wamezuiliwa uzao wao, wengine wamezuiliwa njia zao. Nasema kwa jina la Yesu, come out! Kila mmoja aliyezuiliwa njia yake na kufungua, Bwana anakufungua. Kuna wamama wanataka uzao na wako mahali hapa, wamezuiliwa uzao wao muda mrefu. Bwana anaambia tubu kwa ajili ya maneno waliokosea bila wao kujua. Kuna maneno walinena wakakosea na maadui wakawakamata bila wao kujua. Na mimi naomba Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, naomba wasamehe mahali popote maneno yao waliotamka kwa kujua au kutokujua, lakini yakawa na hatia mbele zako na maadui wakayakamata. Ninatubu Bwana, na kwa damu ya Yesu Kristo naomba wasamehe. Na kutoka sasa nafungua uzao wa mtu huyu, nafungua ndoa ya mtu huyu, nafungua uchumi wa mtu huyu kwa jina la Yesu. Come out! Waliozuiliwa uzao, alafu ukienda kupimwa hospitali wanasema fibroid, wanasema kuna viuvimbe vidogo vidogo viko kwenye kizazi. Sikiliza, Viuvimbe, fibroid, haribika, yeyuka kwa jina la Yesu. Achilia uzao watu hawa. Achilia uzao wa watu hawa. Achilia uzao wa watu hawa. Achilia uzao wa watu hawa. Kuna watu wengine ambao wameharibiwa fedha zao. Fedha. Fedha. Wameharibiwa fedha zao. Njia zao za fedha zimeharibiwa na adui. Njia zao za fedha. Shika mikono yako miwili. Njia zao zimeharibiwa za fedha na maadui, ili usishike fedha. Katika jina la Yesu Kristo, kila agano lililonenwa kwenye fedha, kwa maana ya uchumi wako. Kuna watu wanafuga mifugo lakini hawapati faida. Kuna watu wanafanya kazi ya kulima lakini mwisho mashamba yale hayatoi mazao. Mungu ananiambia kwa wale ambao wana mashamba, waganga walipita wakanena mabaya, alafu wewe unabaki kujitiana moyo, mnasema unajua ni hali ya hewa tu, ni hali ya hewa tu. Mungu anaambia sio hali ya hewa. Waganga walipita kwenye shamba lako, wewe ambao unategemea kilimo, walipita kwenye shamba lako, ndio maana shamba ni zuri lakini halitoi mazao. Bwana anaambia fungua hilo shamba. Na wale ambao wanafuga, lakini Mungu anaambia waliwafunga pia kwa sababu wamepata halali, kwa sababu watu wengi wamesahau kutoa zaka na dhabihu kwenye mifugo yao. Wamesahau. Bwana anaambia wamejisahau kutoa zaka na dhabihu kwenye mifugo yao. Kwa hiyo adui akapata nafasi. Kwa hiyo nataka nikwambie Mungu anakwenda kukufungua, na shamba utalima mwaka huu litakuwa na mazao, lakini usisahau kutoa zaka na dhabihu, ili adui anayenena mabaya kuzimu kila siku kwa ajili ya kanisa la kiroho, ili usifanikiwe, ili ukafanikiwe. Unakwenda kufanikiwa shamba lako. Nafungua shamba lako, nafungua kazi ya mifugo yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nafungua shamba lako. Ewe nguvu ya kiganga, nguvu ya kiganga iliyoshika shamba lako, nguvu ya kichawi iliyoshika shamba lako, nguvu ya kiganga waliopita kwenye shamba lako, waliopita kwenye mifugo yako, na kila wakati unapata hasara, na kila wakati unapata hasara. Nafungua shamba lako, nafungua mifugo yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ukafanikiwe shamba lako, ukafanikiwe mifugo yako, ukafanikiwe fedha zako zikafanikiwe. Na kutoka sasa na kutenga na chuma oleke, na kutenga na chuma oleke, majini yanayoiba fedha, yanayoiba uchumi wako, na kutenga nayo kutoka sasa katika nguvu ya jina la Yesu Kristo. Baba ni asante, Baba ni asante kwa kuwa unawafungua na wale watoto ambao wamekaa na bibi zao na hawana msaada. Unawafungua Bwana, unawafungua Yesu. Kuna mtu amesumbuliwa na tumbo muda mrefu. Kuna mtu ameshinda na tumbo kila wakati muda mrefu. Umekula dawa nyingi mpaka saa ingine madaktari wanakuambia usiendelee na hizo dawa tena. Unaona shida ya tumbo, shika tumbo lako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Uweza na mamlaka vina wewe, na achilia nguvu yako ya uzima kwenye hili tumbo, mateso ya tumbo, pepo tumbo, na kuamuru achilia hili tumbo, achilia na huo mgongo, achilia na hicho kiuno. Ulemavu wa kila namna nina uamuru uondoke kwa watu hawa. Ulemavu wa kila namna nina uamuru uondoke kwa wana wa Mungu kwa nguvu ya jina la Yesu. Mateso ya mauti ondoka. Kisasi cha miungu kisiwe juu ya watu hawa. Ninawatakasa, ninawatakasa na kuwafungua na kuachilia neema ya ulinzi wako juu yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpe Yesu makofi. Bwana anakuweka huru katika jina la Yesu. Hayo mateso yasiwe upande wako tena kuanzia sasa.
Hizo shida ulizonenewa nazifuta zisiwe upande wako tena kuanzia sasa. Naachilia kustawi katika jina la Yesu. Naachilia heshima ya Kristo ndani yako na juu yako katika jina la Yesu. Inamisha kichwa chako. Kama hujampa Yesu Kristo maisha awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninaomba umpokee Yesu Kristo. Hautapata hasara. Ninajua na dini yako, hata mia kwangu nayo ninayo, lakini dini yangu na ya kwako haiwezi kukusaidia kama Yesu hajaja ndani yako. Sema maneno haya kutoka moyoni mwako. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, na kutoka sasa kwa hiari ya moyo wangu nimekubali kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nitakase kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Nioshe kwa damu yako, na uliandike jina langu Bwana katika kitabu cha uzima, ulifute katika kitabu cha hukumu. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa kuniokoa. Nimeokoka sasa katika jina la Yesu. Amen.